Wewe alikwambiaje?
Bwana nani, fanya hivyo basi tugawane hapa hapa bwana.
Sasa jibu alikwambia.
Sasa airport yani aliniambia sasa wewe nilichoongea naye ndio unataka ujue nini?
Sasa tugawanie airport kweli jamani.
Oh, sio taratibu. Ah, unasikia sasa? Nataka nilipie parking, hauna hela ndogo hapo?
Hela ndogo ipo.
Nigie ndogo. Nilipe parking kabisa.
Tunagawana hapa hapa.
Ndio hichi ninachomkataza huyu.
Ndaro.
Eh?
Na maana hii ndo ndogo.
Mimi
Bwana nipe changu mimi hapa hapa niondoke bwana.
Sasa aliyepewa hela shikeni nani?
kuchange mimi. Ah, sikia Ndaro, mimi kuchange
Aliyepewa hela shikeni.
Basi.
siwezi. Naomba za shilingi, mimi haya sitaki.
Nani?
Ulitunzwa peke yako, aliyetunzwa sana na.
Hasa dola 100 wataona kama na dolishia hapa, ngoja nilipie kwa simu.
Sikia, wewe ngoja sikia Steve. Wewe usitaki kutupanda kichwani na wewe naye. Wewe ngoja atukupe hela yako, tunapewa hela.
Tugawane hapa hapa kila mtu afe na chake. Wewe unajua ni riziki kumwamini mtu atakaye na riziki hela.
Ndaro, Ndaro, mimi naomba za shilingi, mimi madola kwenda kuchange siwezi. Naomba shilingi.
Swaiba wangu na dola haziwezi.
Ah, mimi na afu Steve ulinikopa hela yako eh.
Swaiba, punguza madeni, tunapoenda sasa hivi punguza
Ah, sasa namlipa hela yake.
Sikia bana, Steve wewe mimi hela yako, mimi hela nitawapa.
madeni.
Haikuwa nipe 10,000 haikuwa na.
Si tunarudi kule.
Ilikuwa hiyo hiyo, umehesabu,
Sasa hii 10,000 hata hivyo.
Ah, ndo
umehesabu.
5,000 mbili shilingi ngapi?
namwambia nipe.
Umehesabu.
Sawa, lakini namwambia nipe.
Umehesabu.
Eti anataka 10,000 ya pamoja.
Sio ya pamoja, yeye anaelewa.
Alafu Steve asemaga una akili itakuwa kweli.
Zilikuwa mbili, 5,000 zilikuwa 5,000. Kasema tunarudi tena tarehe ngapi tunarudi?
Kwa kweli jamani, tuna nani kila wakati.
Alikuwa anasema turudi wiki ijayo.
Ngapi?
Naomba 5,500 mbili.
Ah, si tunarudi baada ya Magic Builders bana.
We
Magic Builders tuna seminar
Kwa dola
tarehe ngapi? Magic Builder tarehe ngapi?
Magic Builders tarehe 14.
tarehe 14.
Tupange vizuri. Tupange vizuri.
Ile sio semina tu. Ile ni Magic Big Day.
Ni tarehe ngapi hivi?
Tarehe 14 Mlimani City.
Ndio. Mimi nasahau.
Slogan yetu ni moja. Vaa pendeza tukutane mlimani.
Pendeza tukutane mlimani.
Vaa
Vaa pendeza tukutane mlimani.
Pendeza, tukutane mlimani.
wewe kama ni fundi upo Dar es Salaam na unahitaji kuja kwenye semina yetu ya Magic Builders International, nitakuwepo mimi, atakuwepo Azaboy, atakuwepo TX Dula, atakuwepo Obama na wengine
TX Dula
habari
wengi.
na wengine kibao.
Wengine bibi yako.
Wewe mimi wewe uniache hivi hivi.
Ndaro, usikwepeshe mada.
Ningeshangaa.
Tugawane hapa hapa.
Hela tunagawana bana.
Tugawane.
Tarehe 14 Mlimani City, mafundi wote tunakutana pale. Kama ni fundi uko Dar es Salaam, hakikisha umepata utaratibu, umechukua kadi yako, tunakutana Mlimani City kwa ajili ya Magic Day. Vaa pendeza,
Pendeza.
Tukutane mlimani.
tukutane mlimani.
Namba hela za baba mkwe, namba.
Jamani, jamani.
Oa.
Amekuwa babako mkwe tena jamani, mbona mazoea na mzee
Je, nimeolewa Katoro.
Ah. Nani?
Oa,
Wewe sehemu wa Katoro anafanana na mimi.
ulisikia Azaboi alivyosema pale? Nikana mwambie eti yeye sema Katoro eti au nikawagombanishe baba na mama mchukue mama. Nimetoka mkoani Dar es Salaam, nimekuja jiji la Katoro. Huku nakoenda huenda mambo akawa mengi nikasahau muda kwa kukumbusha. Nataka tu niwaambie Zaki Enterprises Company, msimu huu wa 8/8 tutakuwa sehemu mbalimbali. Najua ni siku ya wakulima, mnaonyeshana mazao sijui nini, na sisi tutakuwa na bidhaa zetu kwa ajili ya kuwasupport wakulima. Wewe ni mkulima umevuna, lazima uta brand juice. Unatumia nini? Unatumia vifaa kutoka au bidhaa kutoka Zaki Enterprises Company. Utakuta kuna matelevision, kuna mablender, kuna majiko, kila ma food processor, kila kitu unachokijua. Sasa ukiwa Arusha tutakuwa Njiro pale hivi geti la kwanza. Ukienda Mbeya tuko pale uwanja wa John pia, Zaki Enterprises Company, nenda pale nunua bidhaa zako kwa bei nafuu kabisa. Pia ukija Dodoma pale ni viwanja vya Nzuguni. Msije kusema sikuambia. Acha kwanza niende vacation. Naenda vacation.
Toro. Twenze tukatoro. Aibo, twenze tukatoro. Twenze tuka.
Aisee, moja ya vitu vinavyoweza kumwaibisha mtu vizuri duniani hapa ni mapenzi. Mapenzi yakiamua kuaibisha ni dakika sifuri tu. Hivi ishawahi kutokea umewambia watu wako wa karibu kwamba umeachana na mtu fulani, alafu baada ya siku chache wanakukuta naye? Ah, kudadadeki. Kwanza lazima umdogoshe mwenzako. Utasikia alinipigia simu alilia sana. Akalia sana. Afu unajua hapa mjini ana mimi tu eh. Basi mimi nikaona nimhurumie nirudi. Sema nimempa misingi sasa hivi hamna lolote. Hamna misingi yoyote. Nimempa misingi, hamna misingi yoyote. Sawa Francisco, huna misingi. Yaani wewe umekushika pabaya, una hisia naye nyingi na umemiss, fanya urudi tu nyumbani. Achana na misingi. Hivi unadhani kuanzisha mahusiano mapya Tanzania hapa sasa hivi ni rahisi?
Mahusiano mapya, yani kwamba upya ile mnaulizana eti what's your favorite color? Ah! Na this time unakutana na mtu hana akili. Unamuuliza what's your favorite color, anakwambia inategemea, kuna muda kala Jeremiah, kuna muda kala Pina. Sasa hapo sijajua sasa wewe unamaanisha nini?
Ah, basi inatosha.
Dada Deki. Mapenzi sio rahisi, mrudie mwenzako ama achana na misingi. Sasa mtaji mwenzako king'ang'a ambaye kashakwambia mara nyingi sana ameachana na mtu ila bado yupo naye. Usimlaumu, mimi naelewa. Mtaji hapo. Mapenzi.
Guys, is anyone else missing their childhood? It's just me? No, because remember the good old days when all you had to do was watch cartoons, you know? But you took them for granted. You were like, nah, I want to grow up. I want to move out the house and live my own life and take care of my own self. Look at you now. Look at you, Lydia. You're depressed. Look at your life. Home, work, work, home, work, therapy, home. You're depressed. But life was simple back then. Look, all you had to do was switch from Codename Kids Next Door to Elliot Kid to Dexter's Laboratory to Robot Boy to Powerpuff Girls. Look at you now. You're no longer a girl. You have no power. All you do is puff. Look at your lips, blacker than Kodak. Life was simple back then. You're an innocent girl going to church. You were a church girl or a mosque girl. But you were like, nah, I want to get into relationships. I want to try men. Look at you now. The world fucked you up. You don't want no man. All you have is dildos and vibrators. Your neighbors probably think you have a barbershop in your room every night. Vroom, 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 ching, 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 vroom, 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 gone kanje. You're depressed. You have no one. Life was simple back then. It was simple. Huh? Back then, even when it comes to eating, it was simple. Back then, all you had to do was say, ah, and they feed you. Now you do the same thing, ah, but they feed you something else. And then they give you money after. I'm sick. Not me, not me. But now, even to find true love right now, it's tough. You know, it's tough to find a woman who loves you for who you are, not your money, not your, you know, it's tough. But when you get lucky that you find that woman who likes you for who you are, like you're into it already, all feet in, and then you find out she was a boy in her past. I mean, everything is just fucked up. Everything is in shambles right now. You know, I miss my childhood. I miss it. Miss it. You know what we need? Maybe we need Jesus. You need Jesus, Lydia. Not for nailing, you know, he's an expert in that. But no, he needs to save you. He needs to save you. You know. But guys, whatever you're going through right now, it's not just you. It's all of us. It's all of us. I mean, adulthood is crazy. It's shit. And we need to, you know, get together, you know,